Siku ya Love Sound hapa Mlimani City na moja watu ambao wameweza kuhudhuria ni Aristote.
Unaweza kaitoa mheshimiwa Mambo poa, niambie.
Aristote, mambo vipi? Kutoka Mwingi.
Mimi niko okay.
Niambie kuhusiana na usiku wa leo.
Ah, usiku wa leo yani naona Barnaba katisha. Jumanne kaifanya kuwa Jumamosi.
Okay.
Hayo ni mambo ya WCB, ndio wanaweza vitu kama hivi vina wenyewe.
Okay, sawa.
Mhm.
Umekuwa ukihudhuria katika red carpet mbalimbali. Kwa hiyo unavyoona unairate red carpet hii hapa max ngapi mpaka sasa?
Ah, hilo swali ni la mtego, silijibu.
Hapo.
Niambie.
Kwa nini sasa ulijibu?
Silijibu tu, yani niulize maswali ya msingi, unaniuliza maswali ya red carpet.
Okay, sawa. La msingi pia kwa sababu wewe ni mtu ambaye una exposure, umealikwa katika mialiko mbalimbali, kwa kweli unairate vipi? Of course ni classic, lakini wewe kwa experience yako wewe. Yes.
Ni nzuri, mimi nimeona ni nzuri na ndio maana ikaitwa red carpet kwa sababu ina red yenyewe carpet.
Okay.
Ni nzuri.
Okay, sawa. Tunataka tufahamu. Barnaba ni msanii, wewe ni mtu wa kwenye mitandao ya kijamii, ni mfanyabiashara pia ambaye umekuwa ukifanya kazi na mastaa mbalimbali.
Yes.
Mahusiano yako na Barnaba yako vipi? Pengine umepata bahati pia ya kusikiliza albamu yake?
Mimi nimeisikiliza kwa sababu mimi ni mwanafamilia wa WCB. Nimeisikiliza sana nyimbo kama ngapi? Kuna Nyundo. Barnaba kwanza, kitu unatakiwa kujua Barnaba ni mwanamuziki. Sio mwanamuziki wa kufoji, sio mwanamuziki wa mchongo. Barnaba sio mwanamuziki rapper. Barnaba ni mwanamuziki aliyekamilika. Anajua kuimba, ana nyimbo kali, alafu ni mkongo kwenye game. Kiasi kwamba kilichokuwa kinamkwamisha Barnaba, watu waliokuwa wanambeba walishindwa kumsogeza Barnaba kumpeleka kimataifa. Barnaba naona mbona age inazidi kwenda, kilomita zinazidi kusoma, muziki wangu unazidi kubaki tu Tanzania, akaamua kujiongeza. Sijui na akaamua kufanya nini? Kujiongeza. Na alivyojiongeza akamwona Diamond, akamwambia Diamond, naomba unishike mkono, nimekwama. Nipo tu Tanzania, hata Uganda sijui Kenya hawanijui, inakuwaje? Mimi ndo nakwambia bro.
Okay.
Alivyomlilia Diamond akasema siwe shida. Kazi yangu mimi ni kusaidia vijana. Nisindikize kwa South. Unajua kama South kapata kolabo?
Sawa.
Kapata kolabo. Na hivi ninavyokuambia hivi Barnaba ameamua kujiongeza kuwa karibu na WCB. Mtegemee kumuona Barnaba kimataifa zaidi, kolabo na wanamuziki wakubwa, muziki wako yani utaenda, yani utafika viral. Sijui unanielewa?
Okay, sawa.
Aristote, situation ya baadhi ya wasanii kumsema Diamond kama vile anawanyonya, lakini bado anawasaidia.
Yes.
Hii unaizungumzaje? Na tunaona leo yupo hapa Barnaba kamshika mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Majibu unayo. Kazi ya Diamond ni kusaidia vijana. Kazi ya Diamond ni kusaidia Watanzania wazidi kusonga mbele, kusaidia wanamuziki wote wafanye nini, wasonge mbele. Hahitaji kupewa fadhila, hahitaji kupewa shukurani. Diamond yuko kwa ajili ya kusaidia watu. Ndio kama hivi kamsaidia Barnaba, sio tu unamsaidia. Hivi ameamua kujiongeza kwa karibu na WCB, atamsaidia. Kama naye baadaye atavimba, kwa sababu akiwaga na vichenji chenji vishilingi wanabadilika, wanavimba. Lakini hata wakivimba Diamond atabaki kwa Diamond.
Unaizungumzaje so far comment ya Romy Jons? Alicomment kwamba Diamond anawasaidia watu, mwisho wa siku anawakataa. Hii kwako wewe unaiwekaje?
Yule ni ndugu mtu, inamuuma kuona ndugu yake anasaidia watu, lakini mwisho wa siku wanacho nini mrudishia ndugu yao, wanamrudishia vitu tofauti, wa matusi, dharau, inamuuma yeye kama yeye. Hata si wenyewe mashabiki wa Diamond inatuuma, lakini tutafanyaje? Lazima tusaidie, lazima tusaidie.
Okay, sawa. Okay, sawa Aristote. Kumekuwa kumesemekana kwamba Barnaba anaweza akasaini chini ya lebo ya WCB, japokuwa yeye mwenyewe alitoa maelezo kwamba haoni kwamba ni nafasi sasa hivi kujiunga WCB, ila anaweza akaisaidia WCB katika kupromote wasanii wapya ambao wako mtaani wanahitaji kufika sehemu fulani. Wewe hapo kama mtu ambaye ni mwanafamilia wa WCB ambao unaona Barnaba leo hii ametangazwa kuwa mwanafamilia wa WCB, akitangazwa kama msanii wa WCB, unafikiri kwamba anaweza akaleta mchango kwenye lebo ya WCB?
Ataleta mchango kwa sababu Barnaba anajua kuimba. Na kitu naweza nikakwambia, nakwambiaje? Diamond au WCB au Wasafi wakimuhitaji Barnaba wampe mkataba labda wao msanii wa WCB, Barnaba hawezi kuchomoa. Tunatoa ni pesa bro, sio maneno. Tunatoa ni pesa. Wale wote unaona wamejiunga na WCB ni pesa, hamna maneno. Kuna mtu anayekataa pesa? Ni pesa. Kipewa fungo la maana, tuna mkataba wetu, sisi tuna mkataba wetu. Ukiendana na mkataba wetu tunakupa mpunga. Baadaye ukizingua tupe pesa zetu.